Ikitoka stage hii inabadilika na kuwa nymph. Inakuwa pupa, sorry, inakuwa pupa.
Kwa hiyo hapo tungechelewa ingekuwaje?
Ukishakuwa pupa, pupa ni dormant stage ambayo huyu mdudu hatakula. Atakuwa kama yupo kwenye kakuni kajifunga. Akishajifunga sasa baadaye anapasuka, anakuwa mdudu anaruka. Kwa hiyo hii ni larva stage. Sasa hii ni moja ya kwake. Tutatoa nyingine. Myiasis.
Oh my.
If you heard about myiasis, ni myiasis. Utachukua, utakata nini ya hizi, tutaanza nyingine, kuna nyingine
Oh, naanza tena nyingine.
Pole Faiza.
Myiasis sio inflammation ya muscles.
Ni generation.
Myiasis ni larva growing over the skin. Kama hapa ni mdudu alitaga yai. Kwa baada ya kutaga yai, yai linapasuka, linatengeneza larva stage. Yule larva stage anabumbukia kwenye ngozi, anaanza kukua taratibu. Anapokuwa taratibu, hii ngozi inavimba, na ukimchunguza vizuri kwenye hiyo sehemu huwa haizibi. Kwa nini haizibi? Kwa sababu inatakiwa iruhusu oxygen ili huyu larva aendelee kukua kila siku. Hii hapa ndio mouth part, ni sehemu ambayo huyu larva anapata oxygen. Kwa hiyo larva yuko live, anaishi. Lakini hapo ilikuwa ni nini? Ilikuwa na kitu kama ndio hiyo wanataga mayai. Sawa? Kwa hiyo hii ndio inaitwa myiasis. Inatokea sana kwa wanyama kama
Nishaikuta hata kwa sungura pia.
hata kwa sungura, hata kwa mbuzi. Kwa mbuzi au kondoo. Kondoo anaweza akaingia mdudu kwenye pua akaenda mpaka kuseto kwenye ubongo. Kwa hiyo sasa hapa tunapominya hapa mdudu atatoka. Sawa? Unaona? Unaona? This is myiasis. You see? You see? Live. Anaishi kwa sababu huyu live kwa sababu gani? Sehemu ya nyuma ilikuwa wazi. Kwa hiyo kulikuwa anapata oxygen. Kwa hiyo ni mdudu huyu. Huyu anabadilika anakuwa pupa, baadaye anakuwa mdudu anaruka. Na wala haiumi.
Ndio nashangaa imetulia, sio kawaida yake.
Haiumi kwa sababu gani? Unajua kwa nini haiumi? Hapa hamna infection, hamna pus. Usaha ndio huo unauma.
Ungekuwa na infection.
Usaha unauma kwa sababu ni bakteria wanasababisha ngozi kuharibika. Infuse dawa. Kwa hivyo
Hamna nyingine.
hapa mna nyingine. Sasa hapa namweka tu peroxide.
Kwa hiyo ndo alikuwa anamsababisha anavimba hivyo.
Unaona ndio inasababisha maumivu. Myiasis. Ni hapa ningeweza kumchoma sindano na akafa huyo mtu, lakini sasa bado kuna inflammation infection. Hamna, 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 hiyo ni sio nini. Sio pasi. Hapa hamna pasi. Nani?
See, this is larva stage.
Mm.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni egg then turn into larva.
Ndio maana katobo kakawa na kanaongezeka.
Yes, ikitoka stage hii inabadilika na kuwa nymph. Inakuwa pupa, sorry, inakuwa pupa.
Kwa hiyo hapo tungechelewa ingekuwaje?
Ikishakuwa pupa, pupa ni dormant stage ambayo huyu mdudu hatakula, atakuwa kama ipo kwenye kakuni kajifunga.
Mm.
Akishajifunga sasa baadaye anapasuka, anakuwa mdudu anaruka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ni larva stage.
Mm.
Sasa hii ni moja kwa nitatoa nyingine.
Katobo.
Myiasis.
Oh my.
If you heard about myiasis, hii ndo myiasis. Myiasis sio inflammation ya muscles.
Generation.
Myiasis ni larva glowing under the skin. Kama hapa ni mdudu alitaga yai. Kwa baada ya kutaga yai, yai linapasuka, linatengeneza larva stage. Yule larva stage anadumbukia kwenye ngozi, anaanza kukua taratibu. Anapokuwa taratibu, hii ngozi inavimba, na ukimchunguza vizuri kwenye hiyo sehemu huwa haizibi. Kwa nini haizibi?
Mm.
Kwa sababu inatakiwa iruhusu oxygen ili huyu larva aendelee kukua kila siku.
Mm.
Hii hapa ndio mouth part, ni sehemu ambayo huyu larva anapata oxygen. Kwa hiyo larva yuko live, anaishi. Lakini hapa ilikuwa ni nini?
Mm.
Ilikuwa ni kama kitu kama yai. Kwa hiyo ni mdudu alitaga, especially kuna wadudu fulani wanaitwa Tunga penetrans, ndio huwa wanataga mayai. Sawa? Kwa hiyo hii ndio inaitwa myiasis. Inatokea sana kwa wanyama kama
Nishaikuta hata kwa sungura.
hata kwa sungura, hata kwa mbuzi. Kwa mbuzi au kondoo. Kondoo anaweza akaingia mdudu kwenye pua, akaenda mpaka kuseto kwenye ubongo. Kwa hiyo sasa hapa tunapominya hapa mdudu atatoka. Sawa? Unaona? Unaona? This is myiasis. You see?
Mm.
You see?
Mm.
Live. Anaishi kwa sababu huyu wewe unaweka video karibu, unaona mpaka imekuwa so quality, unarudisha nyuma kidogo afizi.
Mm.
Mbona kwa mjanja.
Mm.
Huyu live kwa sababu gani? Sehemu ya nyuma ilikuwa wazi. Kwa hiyo kulikuwa anapata oxygen.
Mm.
Kwa hiyo ni mdudu. Huyu anabadilika anakuwa pupa, baadaye anakuwa mdudu anaruka. Sawa Edward, hiyo ndo myiasis, so inflammation ya nani.